Karibu mtazamaji na mfuatiliaji wa channel ya Maarifa Technique. Leo hii nitakwenda kuwaelekeza jinsi gani unaweza kutuma picha ambayo yule unayemtumia akifungua tu saa hiyo hiyo inajifuta, hawezi tena kuifungua mara mbili au mara tatu au mara ngapi. Yani pindi anapoifungua tu inajifuta saa hiyo hiyo. Kwa hiyo kitu ambacho utakachotakiwa kufanya, utaenda kwenye application yako ya WhatsApp, utakwenda kuifungua au kwenye ile namba unayotaka kumtumia huyo mtu, iko kitu, iwe picha iwe video ambayo akifungua tu basi inakuwa haiwezi tena kufunguka mara mbili au mara tatu, inajifungua tu kwa mara moja na kupotea. Kwa hiyo utaenda kwenye kitufe chako cha kamera hapa chini, utachagua picha au utapiga picha unayoitaka. Kwa hiyo utachagua picha, mfano mimi na picha hiyo, kisha utakwenda kubonyeza kwenye hii sehemu iliyoandikwa add caption. Kwa huku mbele kulia kabisa kuna kidude cha moja ambacho kina vidotidoti, kimezungushiwa vidotidoti, utabonyeza hicho, utabonyeza. Alafu kama una neno lolote la kuandika unaweza kuliongeza hapo, au kama huhitaji kuongeza basi unaweza tukaituma hivyo hivyo. Kwa hiyo pindi utakapoituma hii picha, mtu akifungua tu mara moja basi itajifuta, hawezi tena kuifungua mara mbili au mara tatu, itakuwa tayari imeshajifuta. Hivi ndivyo utakavyoweza kutuma picha au video au nyaraka yoyote kupitia WhatsApp inayoweza kufunguliwa kwa mara moja tu na kujifuta. Asante kwa kufuatilia chaneli hii ya Maarifa Technique. Nikuombe tu uweze kusubscribe, kulike, na kama kuna mtu mwingine unatamani afahamu ujuzi huu basi unaweza ukashare naye ili aweze kujifunza, tuweze kujifunza wote kwa pamoja. Nikusisitize tu usiache kusubscribe kwa ajili ya video zangu zingine zinazokuja. Asante.